Usiendelee kuteseka na changamoto ya kisukari, hasa hasa wewe ambaye unapitia changamoto ya kisukari type 2, kwa sababu zipo tiba sahihi, zipo program sahihi ambazo wenzako wameshaanza na mwisho wa siku zinaenda kuwapatia matokeo mazuri. Usilalamike tu endapo kama utakapokuwa umefika hospitali ukapimwa ukakuta una changamoto ya kisukari, alafu ukapewa tiba, kila unapoendelea kutumia huoni mabadiliko yoyote, huenda ikawa chanzo hakijaguswa. Kwa hiyo jitahidi sana kujua chanzo cha tatizo lako, hiyo itakuwa ni rahisi sana kudhibiti hilo tatizo. Lakini nikupe tu bonus ya kwamba changamoto ya kisukari huwa inaanza kwenye ulaji. Endapo kama utaweza kubalance ulaji wako, itakuwa ni rahisi sana kuweza kulidhibiti hilo tatizo. Sio hivyo tu, hata kuto kufanya mazoezi mara kwa mara pia inapelekea mfumo wa damu kuwa tofauti, baadhi ya viungo kukosa damu ya kutosha, mwisho wa siku presha kupanda na hata sukari kupanda. Kwa hiyo jitahidi kuzingatia kwenye ulaji, lakini pia hakikisha unafanya mazoezi ya kutosha angalau mara mbili kwa siku ili kuhakikisha unaepuka hii changamoto. Yawezekana hii video imekusaidia. Sasa share hii video kwa watu wengi zaidi na wenyewe waweze kujifunza.